So guys, Pritty Vishy anauliza Wakenya aje, mbona mnanichukia? Niliwafanyiako nini? Alafu anaweka picha yake hapo akilia. Alafu Wakenya naona wanareactia hii post kama Stanley anamwambia ulitoa ukienyeji ukajiumba. Huyu anamwambia hatukuchukii Pritty, uko sure wewe ni dem, mambo homokana. Oulizeko Pritty, umetuita fukara ukajisahau. Ati go to hell. Hatukuchukii, tunakupea support ubadilishe kila kitu utakuwa poa. Lia tu mami, wewe kukutetea ni ngumu. Akatope. Aha. Tunakuchukia juu ya ujinga mwingi, juu ya more beautiful, ukaenda kujirarua rarua kila mahali, eti surgery, BBL, ai kwera. We don't hate you, but don't correct someone who made you. Kwanza mimi napenda your confidence mukana. Tulia kwanza mami usilie. Crocodile tears. Unatuita mafukara maskini, unasahau Mungu ana uwezo wa kuchukua alichokubariki nacho na akabariki mwingine. At one thing you should never worry about is what people say. Stop seeking validation from people. Humans will always hate you for no reason. Love yourself and congratulations on your 100 followers. Wanakupenda, hiyo sio chuki mama. Tunakuchukia kwa sababu unajiumba utosheki na vile Mungu alikuumba. Juu uko sura mbaya. Oleka, nitakwambia umefika 40 years bana. Uliwacha Steve. Ukianza kuporomoka usitulilie. Unakaa full moon. Asubuhi ulipost ukituita Wakenya mafukara. Pritty Vishy, tutakusupport hadi uporomoke. Tabia zako ndizo hazipendezi watu. You hate yourself, that's why you feel hated for being told the truth. How can you call people walai hohe hohe, like how? Pritty Vishy, kama hujipendi ulivyo, nani atakupenda kweli? I guess hukusoma life skills shule, ujue self-esteem, self-awareness ni nini. Nani atakupenda kama hujipendi? Unatupenda wewe, tuanze hapo, unatuita fukara. Fanya sajari ya macho sasa. Akatope. Fanya ya kichwa sasa. Hakuna ya kupunguza mapua. Tunakupenda lakini wewe, lakini tunachukia matendo yako. Tunakuchukia kwa sababu hujui kuongea na sisi, mara unatutusi na sisi ni mafans wako. Kama jana si umetuita mafukara, sijui ni nini. Unaweza punguza macho. Who knows why? Anyone who has done BBL, kuinua nyonyo, maliposuction, hao wote hakuna mwenye hajawahi kosa kuwa criticized. Ask Vera, Lydia, Foina and wengine. Pia mimi nashangaa ulifanya nini? Don't cry. Hakuna mtu hana maadui. Looking forward to meet you in person. Eti Wakenya wafukara kwera huko, hata kama hujaniomba pesa za BBL, mi si fukara. Mi sikuchukii but uliniudhi siku ulidump Steve. Enda ukafanya BBL ya sura. No one hates you, you hate yourself. Sidhani kuna msee anajipenda anaweza jipitishia all the pains we ujipea. Pritty, mimi sikuchukii, warembo wangapi wamekufa wamekuacha.
Wewe ndio unajichukia, ndio maana unajipika eti uive. Kitu imebaki ni ujibleach na ukufe. Macho iko na hadi veins, kwani how bad is the situation? Pretty, tunakupenda, otherwise hatuwezi kukufollow. Usilie mam, ni hali ya maisha. Kama Yesu alichukiwa itakuwa wewe sis. By the way, zoea hizi ma challenges. Mbona unakosoa Mungu? Si ulisema you don't care? Enda ufanyie mdomo BBL sasa. Some of these people waiting on you are even worse than you. Some can't even afford BBL. Just do you, girl, and focus on your positivity. Unakaa poa bila hiyo sura. Uko na sura ingine ama ni hii tu? Jameni, fanya BBL ya uso ukuwe mrembo kushinda Mungu. Unajiweka in the line crossfire then unaanza kulia. How woi, umemaliza kukata mwili? Hebu tuonyeshe mafrubanya. Ulidiss Steve na yeye ndio alikupea nyota. Just asking, huwezi fanya mambo zako bila kuambia watu ama kuonyesha watu. Toa hiyo kichwa kwanza ndio utuongeleshe. Ulimtoa Mungu muumba wako makosa, ulitukoseako, juu ulienda against God, but ni sawa tu, maisha ni yako mama. You hated yourself first by not accepting how you were created. Wewe mwenyewe unajipenda. Aha. Wewe mwenyewe unajiumba. Lakini guys, wacheni kuchukia haka kadem by the way. Pia mi nasikia vibaya vile mnamchukia. We, hata kama alijiumba si ako na sababu. Hata kama alituita maskini tumsamehe by the way. Unajua mtu anaweza jiua mkifikiria ni mchezo. By the way ni ukweli guys. Mtu anaweza jiua mkifikiria ni mchezo. Haya. Ati na mwenyewe unajichukia ndio maana unajiumba upya. A few hours ago umetuita pua, si hata wewe ni mchokozi. Vile ulidharau Mungu juu ya maumbile. Maringo yako ya pesa nane. Juu unajibeba kuliko watu warembo. Pretty, we are seriously fighting poverty, dear, to realize what goes on your life. Haya wafukara. Good morning, Wakenya wafukara. You cannot please people, focus on pleasing God. Uliita Wakenya walala hoi, tutakusupport hadi uweke mkia. Nitakusupport hadi ukue dragon. Wewe tafuta bro yako Konde Boy, utaacha kuchukiwa. Ulifanya BBL? Ni wewe ulijichukia wa kwanza, ukaona mafrubanya ni mbaya ukajiumba, ukaona mkono ni mbaya ukajiumba, ukaona ndani ya mdomo ni mbaya ukajiumba. Wewe mbona wajichukia? Fanyia macho leprosy pia, hata sijui ni nini hiyo nimesema, mtu asiguze comment yangu. Mi hata sikujui na kuonanga tu, but unatufunza tabia mbaya, unakatakata mwili hapana ako. You hated yourself first, wengine wanafuata tu. Mwenye haujipendi una expect tukupende pia. Usigoje wakupende. Mbona tukuchukie sasa? Nobody hates you, but we are against those things you are doing to market that research by those nurses. Stop challenging God creation. We mbona unatuita mafukara mami? Why should I hate you? Na uso round kama chapati. Na mbona unakosoa Mungu wewe kiumbe? Sijapenda vile unakosoa Mungu. Aya, mbona ukasimamisha nyonyo zilikuwa zimeanguka sasa?
Bado nashangaa ni nani alikudanganya. Unakosoa God kwa kujiumba. BBL ni pesa ngapi? Self esteem ndio hunanga wewe Jaluo. Pretty Vishy, kuchukiwa pia sio bad. Unalia nini? Nani anakuchukia? Wapi Steve Simple Boy? Kuja ushtue watoto waache kukataa shule. Unatusi watu hohehahe na unataka kupendwa. Hatukuchukii mamu, we ndio unatutafutanga maneno. Yaani you didn't accept yourself, you do things harming yourself just in form of pleasing people. No day, no hour, no minutes, please, please, human need are endless. Today we'll talk this tomorrow. Kuita watu walala hoi, unaona ni kitu ya kufurahisha. Sura ngumu kama uchumi ya Kenya. Uko sawa kama mi, sura mwitu. Wewe mwenyewe unajichukia mwili wako hadi unataka kuubadilisha. Hiyo tu peke yake, guy mi na kulove. Jipende kwanza. Tutakusupport hadi ubadilishe kinembe, uweke makagari, usijali tuko na wewe. Ni vile ujipendi na utosheki vile Mungu alikuumba, ndio maana hawakupendi. Mbona unakubali kuchukiwa? Unatuboa vile unajiumiza bure ukitafuta urembo. Sasa ukishindwa kubadilisha uso na ulimi utafanya? Utajua ama? Wewe kaa ukijua wewe ni mrembo na ujipende ulivyo. We hate that ugly face, sisi fukara. Upunguze hata macho. Unataka kujiumba mbona? Kazi ya Mungu haina makosa. Toa hiyo sura ngumu kama uchumi wa anakoda hapa. Akatope unaweza simama kwa mvua dakika ngapi? Uliamua kuharibu pesa, si ungepeana hata sadaka kanisani ama orphanage. Uliamua kujiumba. Sasa wewe ujipendi, unataka nani akupende? Enda surgery ya uso pia. Whoever is advising you to market his or her business is lying. You utaoza mwili, that's too much yawa. 'Cause you have what they don't have. Huwezi fikia Vera. Uzuri mi nakupenda. Mami hakuna anayekuchukia. Ni kiboko wanakuchapa kuondoa makosa ndani yako. Makosa ni ya kukosoa muumba wako. We are all made unique and before God sought tuko equal. Appreciate yourself, we love you just the way you are. Wewe ndio unajichukia na kufanya repair mwili welding pande zote. Uko sure utafikisha hata 50 years na hizo panel beating unafanya? Hatukuchukii mbali tunachukia kile unachofanya. Akili yako ni dogo, tunakupenda sana baby girl. Huwezi ishi maisha ya kufurahisha watu. Ungegonga mwili mpya tupewe mbinguni, ungegoja mwili mpya tupewe mbinguni. Na bado unajipost, wewe ndio unafanya utusiwe. But I love you. Unajiumba why? Sasa mbona tukuchukie na unaishi maisha yako? Wanakuchukia kwa sababu hawana pesa ya kujiumba. Kwa nini unajiumba na Mungu alisha kuumba? Juu unajichukia mwenyewe, jipende ndio watu wakupende. Lakini madoido yako hiyo ina maana inachukia jinsi Mungu alivyokuumba na tuliumbwa kwa mfano wake. BBL ya uso loading. Love myself first. Don't mind society. Hata hawakumpenda Yesu. At the end walituma Yesu Sayuni. Sembule wewe. Kwa sababu umedharau Mungu jinsi alivyokuumba, ukaanza kujiumba mwenyewe. Social media ya ulijiumba nogwe hii. Hatukuchukii, Ni kushangaa vile ulijiunda mwili ukasahau na macho. Uliachana na kijana yetu Steve Simple Boy, sasa sura imenona kuliko body. Uko na veins kwa macho, unachezea mwili wako. Usipojienda wacha ujinga, wakuchukia wote mpaka wazazi. Bora Mungu anakupenda ndio maana uko hai. Lakini Wakenya, ogopeni Wakenya. Hey. We. Kujiumba na kutuita Wakenya mafukara. Ulijiumba kaswende itakumaliza. Ni vile ulitumia akili yako kama kukosoa maumbile ya Mungu. We don't hate you. No human hate you. Why are you going against God's creation and art? Uliacha Steve Simple Boy. Macho iko na fibrous roots. We, you are faking life. Unajichukia mwenyewe cause utosheki na vile Mungu amekuumba. We, kule tumetoka na wewe siwezi kukuchukia kamama. So guys, what do you think about Pritty Vishy? Kindly sitaendelea na kusoma hizi comments cause zote zina mtusi. So why do you guys think ati watu wanachukia Pritty Vishy? Tupatane kwa comments.